Kufuatia kifo cha kiongozi huyo, mamia na mamilioni ya Watanzania wamlilia Rais Magufuli.
Pole kuumia kaka. Jamani. Babangu, Mungu ametuhurumia, amechukua kipenzi. Inaniuma, ninaumia. Siwezi kusema zaidi, ila nasema Mungu asante.
Nao viongozi wa kada mbalimbali nao wameendelea kumuomboleza kiongozi huyo. Lakini kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu ukisomwa hapa studioni na mwenzangu Fatuma Abdallah.
Shukran Skola Kisanga. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameaga dunia. Kifo cha Magufuli kimetangazwa rasmi siku ya Jumatano usiku na makamu wake Samia Suluhu Hassan. Amesema kwamba Rais Magufuli aliaga dunia katika hospitali ya Mzena iliyopo jijini Dar es Salaam mwendo wa saa 12 jioni saa za Afrika Mashariki kutokana na matatizo ya moyo. Lakini Rais John Magufuli ni nani hasa?
John Magufuli alikuwa mtu mwenye utata ambaye awali alijipatia heshima kubwa kwa kupambana na ufisadi na matumizi mabaya ya fedha za serikali. Alipachikwa jina la buldoza kwa mtindo wake wa utawala, ikiwemo kuanzisha sheria za kuwabana wawekezaji kwenye madini kulipa kodi zaidi. Lakini Bwana Magufuli aliongoza serikali isiyovumilia ukosoaji au upinzani. Mikutano ya kisiasa ilipigwa marufuku na wanasiasa kadhaa wa upinzani kukamatwa au kushambuliwa na watu wanaodhaniwa kuwa maafisa wa usalama. Sheria mpya za vyombo vya habari zilianzishwa na kushuhudia vyombo kadhaa vya habari vikifungiwa. Lakini ilikuwa ni jinsi alivyoshughulikia janga la korona ndipo utata ulijitokeza zaidi na kuleta
Tanzania's favorite radio station.
Radio 1 89.7 MHz Dar es Salaam. Radio 1 95.4 MHz Songea. Radio 1 93.2 MHz Mbeya.
Rais wa Zanzibar Dr. Hassan Ali Mwinyi kupitia mtandao wake wa Twitter ameelezea masikitiko yake kufuatia kifo hicho. Na kiongozi wa muungano wa upinzani nchini Tanzania Chadema Bwana Zitto Kabwe amesema pia amezungumza kwa njia ya simu na rais mteule wa Tanzania Samia Suluhu na kumtolea salamu za rambirambi kufuatia kifo cha Rais John Pombe Magufuli. Lakini baadhi ya Watanzania nao wameelezea hisia zao kutokana na msiba huo. Viongozi kutoka mataifa mbalimbali wanaendelea kutuma salamu za rambirambi, huku waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameelezea kusikitishwa na kifo cha Rais John Magufuli. Naye aliyekuwa waziri mkuu nchini Kenya Raila Odinga ametuma risala za rambirambi kwa familia ya Rais John Pombe Magufuli na raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Raila amemtaja marehemu kama kiongozi aliyejaribu kuimarisha hali ya raia wa Tanzania na alikuwa rafiki yake kwa muda mrefu. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus ametuma risala za rambirambi kwa Watanzania na serikali na kusema kuwa shirika hilo linawapa pole wa Tanzania pamoja na familia ya Rais Magufuli kwa wakati huo mgumu. Hii ni BBC.
Na muktasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako na mwenzangu hapa studioni Fatma Abdallah, na tuombe radhi msikilizaji. Zitto Zubeir Kabwe ni kiongozi kutoka chama cha ACT Wazalendo na si kutoka chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nchini Tanzania. Na ni kutoka kule visiwani Zanzibar, rais wa kule ni Daktari Hussein Mwinyi na si Hassan Mwinyi. Tunaomba radhi kwa hilo. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na haya ni matangazo maalum kuhusiana na kifo cha rais wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Mimi ni Skola Kisanga. Rais wa Tanzania John Magufuli amefariki kwa ugonjwa wa moyo. Serikali imetangaza usiku wa kuamkia hii leo. Magufuli amefariki ikiwa ni miezi isiyozidi 6 tangu ashinde awamu ya pili ya urais katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba mwaka uliopita. Kifo cha Rais Magufuli kimetangazwa na makamu wa rais wa taifa hilo Samia Suluhu Hassan.
Ndugu wananchi, kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais Magufuli Alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la mfumo wa umeme, tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo kitaalamu linajulikana kama chronic atrial fibrillation ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi mwaka huu na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa hospitali ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta. Mipango ya mazishi inafanywa na mtajulishwa. Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akitangaza kifo cha rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. Watanzania katika maeneo mbalimbali wanamlilia Rais John Magufuli aliyekaa madarakani kwa miaka 6 tangu mwaka 2015, akiwa ndio kwanza anaanza mwaka wa kwanza wa muhula wake wa pili wa uongozi wake kufuatia uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Miongoni mwao ni raia, baadhi ya watu ambao tutakuja kuwasikia, lakini kwa sasa hebu tuweze kujiunga na mwandishi wetu Abubakari Famau. Abubakari Famau, kama unanisikia, habari za asubuhi, kwa maeneo gani na hali halisi iko vipi?
Salama kabisa Skola, kumekucha salama, na mimi niko mjini Chato hapa. Huu ni mji au hili ni eneo ambalo anatoka aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli na ndugu zake, familia zake ndipo wanapotokea na yeye pia vile vile. Na muda mfupi tu baada ya kutangazwa ama kutolewa tangazo hilo la msiba, watu wengi walikuwa wako majumbani mwao tayari, wengine wameanza kulala, wengine wamejifungia, na wachache walikuwa kwenye mabaa labda ama sehemu za starehe. Lakini baada ya tangazo hilo kutolewa, sasa watu wakaanza kutoka majumbani, wengine wakiwa na viwewe vimewashika, wasiwasi, na vile vile wengine wakiwa hawaamini kabisa kama hilo tangazo ni la kweli au ni la vipi. Na nilipata kuzungumza na baadhi, na hebu tuwasikie kidogo hapa wanasemaje.
Kwa majina naitwa Irumnata Abeli. Nimepokea taarifa za msiba kwa masikitiko makubwa, nimeguswa sana. Hakuwa ndugu yangu, lakini alikuwa ni mtu ambaye anasikiliza matatizo ya watu na alikuwa anakubali kujishusha. Inaniuma, ninaumia, siwezi kusema zaidi, ila nasema Mungu asante, tumeaibika. Naomba tu Mungu atutie nguvu. Mungu alitoa na Mungu ametoa, ila tulikuwa bado tunamhitaji. Naumia, siwezi kusema chochote. Jennifer Charles Ndibalema. Babangu, Mungu ametuhurumia, amechukua kipenzi.
Mama, pole sana, pole sana mama, pole
Pole ya kuumia kaka. Jamani.
pole sana. Unaitwa nani mama?
Naitwa Mama Ruta.
Taarifa hizi umezipokea wapi?
Nimeumia mpaka tumbo linaniuma, rais wetu jamani, watu wamekosea nini jamani?
Nam ni sehemu ya wananchi hao kutoka wilaya ya Chato mkoani Geita, kanda ya Ziwa, nyumbani alikozaliwa Rais Magufuli, kama ambavyo mwenzangu Abubakari Famau ameweza kuzungumza nao. Lakini katika baadhi ya maeneo nchini Tanzania.